Dada mmoja anaitwa Lilian Mwasha. Lilian Mwasha. Ananipenda sana, ni mshikaji wangu sana, ananipenda. Wakati mwingine ananichukua mdogo wangu tu ananitoa out, nimesema ma classic kwa Cliff. Ananipaga tu elimu ya maisha. Ambia mkali, kuna wakati mwingine hela usipe kipaumbele. Fursa ile ambayo unapewa ndio ipe kipaumbele, itakuja kuzalisha hela nyingi sana baadaye. Akanipa mfano wake mizuri, nikasema wewe kweli eh. Nikasema namiliki magari makali, Mercedes Benz, sio matatu, sio malenji. Lakini kipindi kwa anafanya kazi, hakupata alipo hata shilingi 10. Lakini tu kuna fursa. Kwa hiyo unaishi katika mazingira kama haya. Sio bro. Kwa hiyo mimi msangage sana hela. Hela inakuja baadaye. Na ukianza kila kitu uendekeze hela sana, hela zinakuja. Kama bosi wangu Bongo 5 kaniambia mkali uko wapi? Unakuja kuletea maokoto. Sijamwambia namba maokoto. Kaona fursa hela kwa hiyo. Bongo 24.
Yeah.
Kwa hiyo hivyo.
Alafu pia kumbuke hili swala la Mtwara hili. Kasema watu wa Mtwara nyinyi mna hatari sana.
Hatari.
Show mwanzo mwisho imeenda vizuri tu, mwisho na perform bwana Simba. Kufika tu kwenye ile vesi ya kilichomponza Fala kujitasima kumbe swala haijamaliza umeme umekatika.
Watu wakatupa, watu wakatuma ule sasa uchawi sasa.
Eh bana.
Ambia huyu wengine waache, yani wengine waache wa perform tu, huyu mjinga mjinga Diamond akianza tu tunamtupia kitu kinaitwa singenge iko. Umeme tunakata ka. Na kweli umeme tumekata ka. Akipanda Billnass vipi? Akikata Billnass msikate umeme. Akikata Whozu msikate umeme. Hata Zuchu usikate umeme. Akipanda yule ni dume yule. Tumfanyie figisu apate hasara. Yule pale. Na baadaye nisimbisha kaona hapana. Akajua tatizo kile ngoja ni kazi hivi hivi. Lakini mwisho wa siku hivyo. Kwa hiyo Makonde hatari, kuna uchawi.
Mtwara mna fujo.
Wamemfanyia fujo kweli kweli.
Unajua mimi nikawa najiuliza. Sawa, sometimes itilafu na kila kitu. Lakini kwa nini kwenye ile verse eh?
Generator chafa generator. Alafu jilafu ya generator ile blue. Alafu kama kwa sala generator ni swala dogo, lakini walijipambana kuliko generator liwake ile kama mafuta hadi ya 300,000.
Umekata.
Aha. Huyu alifanya anataka kushindana na Numbwe tu Harmonize. Amezaliwa kati tunachukua udongo huu. Tuona kipanda tu yeye tunaumwaga hivi. Kwa hiyo Makonde hatari kwa hivyo.
Ah, noma sana.
Noma.
Siku ya pili lakini fresh mkaacha.
Siku bure. Wakifanya je bure, wakifanya bure acheni, hamna shida. Kwani kisi bure? Sio bure. Bure kwani hasara tunapata sisi, hasara tunapata hao. Lengo tuwape hasara. Tumewapa wa Makonde anazungumza kwa mtu haraka hivyo.
Kwa hiyo ukienda huko lazima uongee vizuri na Makonde.
Kila kazi ongea vizuri na wana Harmonize tunaenda kwenu bwana tuagie. Papa nendeni.
Uzuri kuna mamba mmoja niliona clip yake hivi akawa anasema mnaenda Mtwara, kwa nini msiwachukue kina Mabantu, msiwachukue kina Zedianto, sawa, msiwachukue kina Ibra, kwa nini wakati huko mji ndio wa kwao au wanaweza?
Akata mkonde hata mmoja alienda kule. Hata kitu hata sisi wakina mkali wenu tukasafishe njia tukaongea na chai wenzetu. Wa Makonde wenzetu. Wameenda wao Kigoma Kigoma, haya chukua nini?
Mambo
Wakipanda wote hamna shida. Akipanda tu una sibu. Kwenye nyimbo ajifanya Simba, kumbe swala ndo pale pale tunamkatikia pale. Jamaa ya pili kila kitafuta Neli, kila kiangalia nini haelewi. Kwa hiyo no mlango.
kweli watu wa Mtwara mna fujo.
Amefanyia fujo kaka yake, lakini mwisho wa siku Diamond mimi namkubali mbishi. Diamond ni mbishi mwanangu, yani kiamua kufanya jambo lake bro anafanya. Yeah.
Na of course amefanya kwa kweli, kwa sababu mpaka pia ameamua kama ambavyo Baba Levo amesema kama ni ukweli zile milioni 98 ni 93 eh?
93.
Kama milioni 93 kweli imeenda kwenye hasara.
Anaongeza sifuri wewe. Jamaa ona jambo na Baba Levo, Baba Levo kuongeza sifuri yule. Unajua Baba Levo anataja viwango vingi vya pesa, unajua baba mdogo, unajua tukizungumzia milioni 93 sio masiara shehe. Baba Levo sana, lakini ndio hivyo. Baba Levo sana zungumza, lakini ndo tunasema branding, tunaita sio sana branding, lazima tuongeze sifuri maisha yaendelee.
Sahihi.
Yes.
Sawa. Kitu gani tujifunze wasanii, kwa sababu na nataka nikurudishe juzi hapa, tunataka kumstiri ndugu yetu Haitham marehemu, Allah mlaze mahali pema peponi. Ka nyuma hapo kukaa kuna masuala ya msaada mitandaoni, inapita donation zile. Wakati wa donation comment za watu wengi wakawa wanasema wasanii mkiwa mpo katika furaha zenu wa huku mashabiki zenu wanakuwa wanaumwa, lakini hakuna kuwachangia. Lakini wasanii mkiumwa kidogo tu mnaomba misaada na huwa mnatuonesha mna maisha mazuri sana.
Labda Mkali, wewe ni msanii pia, unaweza ukatoa neno kuhusiana na hilo jambo. Wasanii huwa mnapitia maisha gani pia?
Mimi napenda kusema kitu kimoja. Unavyozungumzia msanii, neno msanii tu, msanii ni nomino ambalo kuna kitu inaitwa sanaa, kitenzi, sijui kinini, yani ni ile hali ya msanii anachokifanya. Kwa hiyo katika sanaa, maisha ya msanii kuna sanaa ndani yake. Tunazungumzia msanii, kuna kitu inaitwa branding. Lazima mtu ujibrand. Kwenye kujibrand kuna uongo 70%, imani tu ujibrand. Ukishatumia uongo 70% kujibrand, Mungu akikujalia ukijipata, basi mwisho wa siku ile 70% inashuka na kwa 100% sababu bwana kajipata kweli kweli. Kwa hiyo haiwezekani mimi Mkaliwenu na maisha magumu, eti ndio niseme mbele za watu na maisha magumu. Siwezi kupata nafasi ya kujibrand. Kama kuna kampuni inataka inipe Mkaliwenu milioni 200, lakini nikianza kujionyesha na maisha magumu watanipa milioni 2, ile milioni 200 nitaikosa. Lakini lazima nijibrand, hata ile kampuni ajifikiria, Mkali tumpe milioni 200 sio kweli, hebu tumtafute milioni 150. Hiyo inaitwa branding. Hiyo branding ndio inakosa wasanii wengi. Kwa maana msanii lazima ujikeep kwa na maisha mazuri hivi na hivi. Lakini tatizo likitokea bro, tatizo ni tatizo, tatizo ni tatizo, hata kama mtu akijibrand kiasi gani. Kwa matatizo mengine akikufika brother, branding unaiweka pembeni. Umeona, kuna matatizo mengine akikufika bro, wewe kama Mtanzania mtu akiomba msaada usijaji kwa nini naomba msaada wakati upo nakula bata. Usijaji namna hiyo. Tatizo mtu likimfika limemfika tatizo brother. Umeona bwana, tatizo haina msanii, haina kiongozi, haina mheshimiwa, haina nani. Tatizo likufika limekufika. Watu wengi wakati mwingine wanaumia kwa sababu mtu anashindwa kujitoa siri. Hapana. Diamond tunaona kana hela kama tuzungumzia milioni 93, sijui milioni ngapi, milioni 200, sijui milioni 100 ngapi. Anza kupata tatizo ile Mwenyezi Mungu alivyokuwa ajabu, kwa huyo tatizo lake inafada anatumia hela mpaka anafika hatua sisi Watanzania tunaomba watu mchangieni bwana Diamond. Hiyo inawezekana brother. Kwa hiyo itokea mtu anafanya kwa sababu mtu tuanze kuumwa leo tapo akasema nichangieni, mtu anapambana kwanza. Mtu anapambana anapambana mpaka anafika hatua kiwango chake cha fedha kinamuishia, anaamua kuja mbele kuomba msaada. Na sio dhambi, sio shida. Na anapoomba msaada wewe hujaambiwa utoe comment, wewe changia kama ikiwezekana, kama una basi kausha. Mtu anavyoumwa inafika wakati ya sababu anaomba msaada, msaidieni kwa sababu maisha tuna siri. Baada kama hapa na umaarufu wangu wote, benki hata milioni 1 sina. Mfano hapa mzee Mkaliwenu nazungumza. Kwanza pale tatizo hapa ikanagharimu kwa siku milioni 1 napata wapi? Hela napata wapi? Mimi maarufu basi lazima nitumie maarufu wangu kuomba msaada. Si umeelewa? Kwa hiyo mtu akiomba msaada tumsaidie, haina haja kutotoa maneno yoyote brother. Aliomba msaada Professor J, msanii mkubwa Professor J, hadi kiongozi serikalini, aliomba mbunge, aliumwa sana wakati mchakato, aliomba msaada. Sio kuomba msaada sio dhambi. Hata mimi leo nasema mbele ya kamera, ikitokea bwana Mkaliwenu nipata tatizo, kitokea ndugu yangu wote karibu sana bwana Mkaliwenu achangiwa, naomba nimchangie sana kwa sababu bado sijajipata brother. Yaani niambia nichangie, sasa sema si hivi na hivi cha kama mimi nikiomba msaada nichangie. Tena mimi ilitokea naumwa hospitali hata kwa siku 20,000, sitoweza ku afford bro. Kwa hiyo nitaomba msaada nichangiwe. Yaani maisha ndo haya brother. Yaani maisha ndo haya. Tunajibrand tu. Wasanii 75% maisha yetu ni uongo. Tunajibrand ili mtu aone maana, lakini bado hujajipata. Brother, msanii wa kibongo ukiona anamiliki gari hata IST au Passo, respect that artist bro. Mheshimu. Maisha ya sanaa kibongo ni magumu sana. Tunaigiza sana. Naona kama mwisho siku Juma Nature watu tunalipa milioni 10, kumbe Juma Nature akatoa asili wanalipwa 500,000. Umeelewa? Kwa hiyo hivyo. Kwa msanii wa kibongo akisema hivyo mheshimu sana. Pokea simu ndugu yangu. Mwambie afanya interview. Badilisha, geuza kamera. Huko. Umeona bwana? Kwa hiyo msanii akifanya hivyo, yani mheshimu. Sio? Kwa hiyo sanaa ya bongo ngumu brother. Sanaa ya bongo ni ngumu sana. Wasanii wengi tunaigiza, wasanii wengi tunaigiza. Msanii wa bongo akimiliki hata kipaso, akimiliki hata KST kwa gharama zake, kwa hela yake, brother mheshimu. Wasanii wengi wa muda mrefu, lakini ukiangalia mafanikio yao ni madogo, ni machache tofauti tunavyofikiria. Mimi kuna wasanii wengi kwamba sija Mkaliwenu na wajua, lakini baada ya kukutana nao maisha yao halisi nasema wametoa kumbe mimi nina kigari alhamdulillah, nashukuru Mungu. Mimi kumbe nina kiblevis nimenunua milioni 2 kumbe. Sijui unaelewa? Tunashukuru bro. Wasanii wengi maisha yetu tena ni maigizo. Kwa mtu anapojitokeza mbele ya umma kuomba msaada, msimbeze, sio kila msanii kafanikiwa. Watu wasanii wanaofanikiwa kweli ni wa Nigeria huko. Nigeria wanafanikiwa kweli, mtu anafanya comedy baada ya miezi mitatu kanunua gari kweli BMW X5, kanunua Range, kanunua nini, Audi. Lakini sisi bado brother, sisi bado. Mimi kitu pekee ambacho naomba Tanzania, Msanii yoyote akitokeza kwamba msaada usimbeze, msaidie inapowezekana, kwa sababu unavotoa msaada, unavopata msaada Mwenyezi Mungu anakuzidishia mara saba zaidi. Kwa hiyo usione, yani usijistukie kumsaidia mtu msanii. Wasanii sisi ni binadamu tu. Yaani maisha ya kisanaa ndio yanasababisha tuonekane kama tumefanikiwa, wengine hatujafanikiwa chochote kakaangu, hatujafanikiwa chochote brother.
Maigizo.
Maigizo tu. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo mimi afu chingine msiba ni msiba, msiba mzito. Mtu akifariki tusimjaji kinamna yoyote, hata kama sio kwa tusimjaji, sijui kukaa, simjaji kivyovyote, atakiwa kumjaji kivyovyote. Hata kama mtu hajui dini, lakini maiti haisemwi, tunasemaga hivyo. Ndio kuna adhabu ya kaburi. Yaani akishafariki pale sio mali yetu, ni mali ya Mwenyezi Mungu, kwa anajua atamwadhibu vipi. Sababu tunafariki tunakwenda hatujui. Tunajua tu kutoka vitabu vya dini bwana kuna moto na kuna pepo, lakini hatujui. Kwa mtu akishafariki pale, don't judge ya au him. Simjaji kabisa, mwache Mwenyezi Mungu ndo atamwadhibu na malaika wake huko. Yaani mtu tuko mzima hivi unaweza kumjaji, mbona mlevi bwana, mjinga ni mbona mademu wengi mpumbavu. Mtu akishafariki bro, hata mwache. Safari yake pale ndio imeisha hapo, tumwache. Anakwenda kuna wanajua. Kwa hiyo haina haja ya kumsema sijui alikuwa anatumia vitu gani, asidhani kama kuna muhimu.
Sawa sawa.
Yeah.
Basi nafikiri my brother Mkali, shukrani sana.
Shukrani sana. Bongo 25.
Okay, umezidisha namba.
Wow, njoo basi bosi wangu. Lazima njoo bwana. Bwana ndo meneja yangu kuanzia leo. Bwana meya. Meneja yangu Maokoto. Bwana this is my manager. Bwana tajiri. Bwana mimi kitu ambacho napenda kufanya ukiacha kana yako comedy, mimi napenda sana uchawa mwanangu. Na uweza uchawa kwa sababu uchawa sasa hivi ndo kazi ambayo malipo hapo hapo. Bosi umepoa bosi wangu, una baya. Bwana Bongo 25 noma. Bwana shemeji.
Bwana shemeji.
Yangu.
Bwana, big shout out to you ambao anazidi kuchukua Bongo 24, achana hiyo namba 1 ambayo ame plus my brother Mkali hapa kutoka 24 kafika 25. Amejumlisha jumlisha namba.
Najumlisha moja.
Asante sana, mimi nikushukuru sana. Tukutane tena wakati mwingine, ila watu wa Mtwara.